Mambo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo maroho zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Tutazishikashika saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuamini na tuombe. Oh Yesu. Asante Yesu kwa nguvu zako na uwezo wako. Asante Baba yangu, umetuwezesha kuvuka mwaka tukiwa salama. Tunahitaji nguvu zako zitutawale Baba. Zitawale maisha yetu na huduma zetu. Zitawale nyumba zetu na watoto wetu. Nguvu zako zitawale njia zetu na anga zetu na laini zetu. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, tumekuona, tumeona mkono wako. Nasema ni asante kwa wana uzima na afya na kutuwezesha kuona mwaka mpya. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe Yesu. Hakika sijawahi ona mwaka kama huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yote huwa navuka nikiwa naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo niko fresh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi vuka mwaka kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa navuka nikiwa naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Navuka nikiwa sina raha. Mpaka nauliza Yesu nilikosea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimevuka nikiwa fresh. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali panauma. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaumwa? Uko sawa? Naona uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo roho zimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Kaini imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Imeenda. Roho ya Kaini. Lakini si wote tulikuwa na hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imeondoka. Roho ya Farao akikataa na watoto wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kambe ndio aliwazaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Imeenda. Na naona imeenda, mko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Mungiki. Roho ya nini? Imeenda. Hata nikwambie, Mungiki walikuwa tu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliwahi sikia story ya Mungiki? Yaani nyinyi yote hakuna mtu anajua story ya Mungiki. Nilisikia na babu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatuelezea vile walikuwa wanateswa na Mungiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungiki ni watu walikuwa wanaishi msituni na walikuwa na roho mbaya sana. Walikuwa wakivamia nyumba, walikuwa wanavamia nyumba usiku. Sasa wakifika pale wanachukua mwanamke wanaua, wanabeba yule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ama wanaua mwanamke wanaua mwanaume wanabeba mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu walikuwa na roho mbaya sana. Walikuwa watu wana roho mbaya, na walikuwa wakikushika wakienda kuishi na wewe msituni, wanakutoa ile roho ya binadamu, wanakuweka ile roho yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maanake unaona saa hii tuko na Alshababu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wakishika watoto wetu wanaenda wanatoa zile roho za binadamu, wana hao wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho ya Mungiki ilikuwa ipo na huwa siko na watu, sababu kule msituni si walizaana. Si hata Kaini aliacha uzao, Farao si aliacha uzao. Basi tuko roho ya Mungiki, roho ya Kaini, roho ya Farao siko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio manake neno inasema na watuma kama kondoo kati umbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Umbwa mwitu ni nani? Ni wale watu wana roho za Mungiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naona hapa Jerusalem zile turoho tundogo tundogo za Mungiki tulikuwa tumebakia tumeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Hao watu walikuwa mbaya. Mungiki aliishi msituni na watu wazuri waliishi nyumbani, na ndio hao walikuwa wanashikwa na kupelekwa kule msituni. Leo hii hatuna misitu ya kuishi Mungiki. Mungiki imehamia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungiki sasa imehamia kanisani sababu msitu wa kuishi Mungiki hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mix. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haijalishi, Yesu atakuja Kuchagua magugu na ngano. Bwana Yesu asifiwe. Tutavumiliana hivyo hivyo. Kama utabadilika, sisi hatukukatai wala tutakuchukia. Tuko na wewe mbamba tumbamba mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko na roho ya kutii na kusikia, utabadilika na utakuwa mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akirudi tutaondoka naye. Bwana Yesu asifiwe. Na utaishi katikati yetu ukiwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na roho mbaya, maana utabadilika. Asifiwe Mwokozi. Kwa hivyo ukisikia roho ya Mungiki usifikirie ni watu wote. Roho ya Mungiki ilikuwa hivyo na iliingia hivyo katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia ndio hii ilikuwa na Kaini, ndio hii ilikuwa na Farao, ilikuwa na watu wengi. Asifiwe Mwokozi. Kwa hivyo nikitamka roho ya Mungiki usifikirie mimi ninakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie nimekuita Mungiki. Mimi kama una roho ya Mungiki mimi sijui, lakini Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anasema ndiye achunguzaye mioyo ya wanadamu. Mimi hata nikisema nichunguze roho yako, mimi siwezi nikakuelewa, lakini Yesu anajua roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naona leo ni siku njema, siku ya furaha kuona mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hata tangu niingie hii kanisa sijaona tukivuka mwaka mpya vile tumevuka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa imejaa vizuri kabisa, hata huwezi jua kama ni siku ya kesha, yafanana na siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata tukikutana kesha, sisi viongozi hatujawahi kaa huku juu, watu wakaa huku, lakini leo tumepanda juu sababu watu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Jipigieni makofi. Jipigieni makofi sababu ya kufika mahali hapa, kukaribisha mwaka mpya, kukaribisha Yesu, kufungua roho yako, kutoa roho mbaya iende ubaki na roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, upendo. Na saa hii naona upendo umejaa kwa mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kitu muhimu. Upendo unaleta furaha. Upendo unashukisha roho ya hasira chini. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mzee ataingia na hasira wala kelele, ukishuka chini umwonyeshe upendo, atatulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipandisha roho yake na kelele baya, utampandisha na mtapigana na utamuweza. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mumenyamaza sana? Mumechoka? Mko sawa? Mimi niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuishi na roho ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe roho za mingiki, roho za Kaini. Tuishi na roho ya Yesu, maana Yesu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kule mbinguni Mungu alipouliza ni mtume nani, inasemekana wazee 24 walinamia chini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakajifanya hawakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akasema nitume mimi nikakomboe watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sisi siku ya leo. Asifiwe Mwokozi. Hii furaha tuko nayo ni sababu tulikombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maanake tumejaa furaha na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Utalazimisha upendo uingie ndani yako kupitia ile neno tunahubiri ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuliishi kwenye mazingira mabaya, tuliishi kwenye madhabahu mabaya, lakini Bwana akatufungua. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi mnatuona tukihubiri, tulikuwa na hizo roho za mingiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulipofungua roho zetu, Yesu akaingia, alituondolea zile roho. Leo hii tunaitwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nilikuwa na roho mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mungiki. Nilikuwa na roho mbaya sana mimi. Nilikuwa napenda kupigana kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikikupatia ngumi moja unaamka kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama yetu Mama Ligana alituambia yeye alikuwa ribari. Na mwamuona wapi? Ameketi wapi? Ameshika. Naona hapo ameketi. Ameshika ribari. Mimi nilikuwa nikupatia ngumi moja unaamka kesho kutwa. Nilikuwa mbaya. Nilikuwa na roho ya Mungiki, acha nikwambie, sijawahi kuambia. Mimi shuleni nilikuwa sichezi na Wasichana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wananijua, anatandika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nacheza na wavulana hata wale wakubwa wa class 8, nikiwa class 3. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sipembelezi. Bwana Yesu asifiwe. Niliishi na mama yangu akanifunza karate. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu alikuwa mkali sana hapa, kulikuwa utoshi. Sasa acha nikueleze kidogo usikie na mama yangu. Mama yangu alikuwa anachukua kiti, anakaa chini stool, alafu anaambia njoo sasa tupigane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye alikuwa ananiambia piga popote utaona, we rusha ngumi. Iende tu mahali itakamata ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu alikuwa amefundishwa karate na babake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi hiyo roho ikaniingia. Nikawa sasa akanifundisha. Nikawa narusha ngumi kama mshipi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikazoea ile roho ikaniingia ya kupigana. Nikiwa shuleni nilikuwa natandika watoto kama nini. Hata kwa kiti changu mimi sijawahi kaa na msichana. Sababu nitamuunda. Nilikuwa nawatandika na kukuza wote kwa desk na nabaki peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa najulikana shule nzima, hata head teacher alikuwa ananijua. Nilikuwa natandika na tukifika pale ofisini utachapwa wewe. Sababu umepigana na katoto kandogo, waonekana umekaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukipigana na mtoto na mwende kwa koti, si utaonekana wewe ndio umemuumiza. Nimegusagusa kidogo, nitawaelezea. Hebu tusomee Isaya hapo chapter 1.
Amen. Isaiah 43 verse 1 inasema, lakini sasa Bwana aliyekuuluku ee Yakobo, yeye aliyekuumba ee Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokea leo usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo eka uoga chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana muoga si mshindi wakati wowote. Wakati wowote muoga hatakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu hapendi watu waoga. Yesu anapenda watu watukutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwona vile alimpenda Petro. Petro alikuwa mtukutu. Hata ukipita katikati ya maadui, hata ukiishi na adui yako kwenye nyumba yako, usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukuwe ngangari, uwe jeshi la Yesu. Yesu anapenda wanajeshi, maana mwanajeshi wakati wote ako tayari. Vita ikitangazwa ako chonjo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Amen. Na katika mito haitakugharikisha, teketea.
Hautateketea hata useme hata ufanye nini, hautateketea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaendelea na kunawiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Useme nini, ubandikwe nini, hakuna siku utateketea wala usinzie. Yesu anaendelea na kukunawirisha, maana hauna uoga wowote kwa roho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Amen. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Endelea.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Endelea.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetolewa, acha kilio huko, acha mawazo huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha takataka zote huko, acha uchawi huko, acha masengenyo huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumevuka mwaka mpya, mwaka wa baraka, maana Yesu ametuita kwa majina yetu. Soma.
Amen. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda kwa sababu hiyo, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Tulikuwa wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alitupenda na akatupa roho za kuvumilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alituona sana watu wa thamani, maana mtu yeyote ana uoga ni wa thamani mbele ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatuona wa thamani, ndio akatupatia roho za kuvumilia na roho nzuri za kumpenda na kumjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Amen. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Kutoka leo usiogope, kutoka leo hakuna kuogopa, sawa?
Amen.
Uoga mbali sasa. Uoga acha, mwaka ule umepita, sawa? Kama ni kutandika injili, hubiri injili. Ile kipawa ulipewa na Mungu, fanya hiyo
Amen.
Sana. Uoga ni wa shetani. Umemwona vile anapeleka kikwetu? Tamu sana hiyo. Au ananifurahisha sana.
Amen.
Hiyo iko sawa. Kibao ndio kipewa, usiogope.
Amen.
Kifanyie kazi. Usije ukawa yule mtu alifananishwa na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kipawa kishikilie na ukione kitu cha dhamana, maana Yesu aliona ni vizuri akupatie. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wengine hapa nimeona wanapeleka wewe hapa hivi.
Amen.
We, nikambe hapa hakuna mfupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo sijapewa, nilikuwa natandika watu. Soma.
Amen. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi, toa nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Vitu vyote vilivyopotea, watoto wako, mali yako, nyota iliyoenda, zote zitarudi ukiamini, ukiamini na ukiwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana hakuna kitu kibaya kama nyota kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuchukulia nyota amekuua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota ndio steering ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuchukulia nyota amekumaliza.
Amen.
Unaona president wetu wakamwekelea, lakini wakashindwa na kuchukua hiyo nyota. Leo hii amekalia kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hakusema, alisema mengi, hata waleo ni wengi wanamchukia, lakini nyota walishindwa na kumgusa, amekalia kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Amen. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba. Naam, mimi nimemfanya. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio.
Upofu unaenda, usiwe mbele, macho ya kumtafuta Yesu, macho ya kuona baraka za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na macho ya kiroho utaona baraka za Yesu, na kama huna utaziona, utaishi tu kunung'unika, kuuliza Yesu alienda wapi, maanake una macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni hayo, mbarikiwe wakati umeenda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amuka wewe ambao umelala. Ai, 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 ai. Wapi shangwe? Tuinuke, tuinuke. Twe, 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 twe.
Hebu tusogee kale kabeti ketu.